Sawa.
Lakini hakikisha ndani ya siku 7.
Ndio.
Msingi, na kama kweli yeye ana madai yake, hata mimi ashindwe.
Uwe kama watu, lakini ndio wapi sasa hizo pesa zao watazimalizia hapa kukutafuta wewe na kukuweka sawa hapa.
Mambo yamejipa.
Mambo gani mwanangu yalojipa?
Johari mama kawa chizi ka chizi chizi.
Futa hadi nyumbani kwenu haupo.
Hapa kwa nani tena?
Si unajua tena wewe shoga yetu kaenda kujifungua.
Hey, kumbe tayari yule.
Kwa mimi ndo nimekuja kumkalizia hapa.
Kitu nakwambia kitu kilichoenda shule, mtoto mzuri. Yaani amepata kitu kile, yani wewe.
Ah, mimi nampa hongera mwenzangu.
Nimeliona. Wenzake shepu zimekaa huko, shepu limekalia huko.
Mama. We mama.
Oh.
Mama, mambo yamejipa.
Mambo gani mwanangu yalojipa?
Johari mama kawa chizi ka chizi chizi.
Awe. Johari huyu huyu.
Mama kawa chizi soko zima akwambia analatika mama. Hey.
Na bado.
Bado mama, lakini kwa jua unafanya masiara mama, kumbe uko serious.
Na bado atachizika sokoni mpaka majalalani. Atakuwa chizi mpaka atachizika. Kiingereza chake chote kitaishia sokoni. Na bado.
Mimi nataka chizi yule, yani soko zima atalatika mpaka
yani mtoto akuja hapa tutambie sisi. Ukiza nina pesa, pesa zake zitaishia huko sasa. Ana adabu ni.
Vipi tena? Maana nimechoka, nimekutafuta hadi nyumbani kwenu haupo.
Hapa kwa nani tena?
Si unajua tena wewe shoga yetu kaenda kujifungua.
Hey, kumbe tayari yule.
Kwa mimi ndo nimekuja kumkalizia hapa.
Ah, shoga yangu ila naombea. Shambi.
Usoishi.
Si unanijua. Hivi yule mwanaume uliachana naye kweli?
Niliachana naye
kabisa. Ndio maana sasa nakwambia ameoa. Tena ameoa, sasa ameoa tu wanawake kama sisi wenzangu. Kitu nakwambia kitu kilichoenda shule, mtoto mzuri. Yaani amepata kitu kile, yani wewe.
Ah, mimi nampa hongera mwenzangu.
Nimeliona. Wenzake shepu zimekaa huko, shepu limekalia huko.
Maneno ya ukosaji tu haya. Lakini mwenzangu aka mzuri. Kwani mkisema msimame pale wawili, mwenzangu ile namba.
Alafu nisikilize nikwambie Sabra. Unapokuja kwangu uje na moja sio 11, sawa? Sipendi.
Mimi sio mbea, mimi nimekufikishia habari kama dada yangu. Maana mtaa mzima ameenea. Kwa hiyo kukwambia kosa. Leo na mimi mbea kweli Suzana.
Sasa kama unamtaka siende ukagombanie goli.
Yaani sijamtaka. Tena ningemtaka. Sasa hivi nipo naye.
Usiokijua tu sasa. Yule mwanamke ile nyumba hatokaa. Yaani na kuhakikishia hawezi kukaa ile nyumba.
Kivipi?
Naenda kuongea na bi mkubwa wangu, yani nyumba ile hakai.
Kwani bi mkubwa wako mtaalamu au anafanyaje labda? Sielewa hapa.
Utaelewa tu.
Niambie maana mwenyewe nina shida hapa, unazurura na shida zangu. Kama mganga niambie.
Utaelewa tu.
Ila pole mwenzangu. Ningekwambia hata singekubali. Watu wanahangaikia kwa wanasheria wanapata vitu vyao na hangaika kwa waganga. Pole.
Shenzi mkubwa. Mijitu mingine bwana.
Mama bwana, mambo yako punguza bwana.
Mambo gani mwanangu?
Mambo ya uchawi. Maana huko tulikotoka kila nyumba tunahama. Nyumba ya kwanza, ya pili, hiyo ya mwisho tena hii. Huko tulikotoka watu hawalali. Watu hawaelewani na waume zao. Watu hawapatani kisa wewe mama yangu.
Mwanangu mimi hata sio mchawi. Wenyewe tu watoto wao wanashindwa kulala, wanashindwa kuwabembeleza watoto wao, wanashindwa kuona ni waume zao kisa mimi. Wala sina uchawi wala sina nini. Wenyewe tu. Sina lolote hapa nilipo mwanangu.
Haya mama. Unanipenda mwanao?
Sana mwanangu, nakupisi kupende kwani mtoto wenyewe mmoja tu.
Unamjua hawa yule?
Namjua si hawa huyu huyu hao.
Hawa huyo huyo mama. Yule hawa mama nataka unitengenezee zaidi ya yule chizi ulomtengeneza yule, yani ipite.
Kwa hiyo mwanangu haiwezekani. Kwa hilo sitokufanyia hilo mwanangu, sitolifanya hata mara moja.
Mama, mbona yule Johari umemfanyia?
Haina chama. Johari kwa sababu hapa mtaani tulikuwa hatuna raha, hatuna furaha. Kila kitu Johari Johari kwa sababu nikafanya, lakini kwa hilo kwa mapenzi kwa mwanamume hilo katu nakwambia sitokufanyia. Kwa hilo nakuzalisha ni kwa sababu ya wanaume, kwa mwanamume gani naye?
Mama, wewe ninadhalilika mimi? Ndio. Mama bwana, kama unataka kunifanyia hili basi bwana.
Ndio sitaki, sitokufanyia nakwambia tena sifanyi.
Sawa.
Una adabu ni.
Kama umeamua kunifanyia hivi mamangu, nifedheheke, nizalilike, sawa. Mimi naondoka bwana. Na nyumbani shaona chuku tena. Ochenye.
Njoo mwanangu, njoo. Niambie mamangu unatakaje mwanangu?
Ehe, hapo ndo pazuri sasa. Mimi ule yao yule nataka ufanye chizi chizi makopo kama sio kumtupa feri.
Basi mwanangu hilo dogo sana, wala usijali. Hilo tu limefika. Mtoto wenyewe ndio mmoja, asipokufanyia nitamfanyia nani?
Sawa mamangu.
Kwa hilo mwanangu ondoa shaka mia kwa mia. Hilo. Lakini mwanangu siri yako usimwambie mtu.
Nimwambie nani mamangu jambo zito kama hili?
We mwanangu we.
Jambo la kumhamisha mtu mtaa, kumtoa mtaani kumpeleka jalalani kama sio feri.
Halo.
Ah, mamangu, bwana elezani.
Sijamfanyia mwanangu nitamfanyia nani?
Bwana tufanye bwana mambo bwana.
Mambo gani mwanangu?
Si yale mambo ya hawa, mimi nifanyie mambo nifurahi.
Mtoto ukishikilia kitu wewe ndio umeshikilia moja kwa moja hawa hawa. Mambo sasa hivi siyataki.
Ma bwana, mara ya mwisho bwana.
Kila ukiambiwa utakata kuelewa. Nenda jikoni pale. Chukua kifuu. Tia jivu kishalete hapa.
Yaani mama uchukue jambo mepesi mepesi rahisi rahisi tu. Jivu mama jivu. Mali.
Wewe unaona rahisi, nimeshakwambia nenda kalete jivu na katia kwenye kifuu lete hapa.
Haya.
Mtoto akishikilia kitu kashikilia. Tayari sana. Ili jivu hili. Wewe unaona jivu hili. Ili linuie. Nuia maneno yako yote humo katika ili jivu. Kisha temea mate mara tatu. Yeye ndio unapotaka wewe huyo. Huyo unamkusudia huyo jina lake kila kitu, yani nuia.
Kwa sauti.
Sio kwa sauti bwana we. Si kwa gharama hiyo kwa sauti.
Temea mate mara tatu. Afunga katika nguo. Funga katika uchafu wa nguo. Huwa unakutana nayo hawa.
Leo tunakutana mama. Mara kwa mara.
Hawa.
Wewe tunakutana mara kwa mara.
Na unapokutana naye, yani akishakupita tu, wewe huko nyuma sasa unachukua hiyo, wewe unaona jivu lakini sio jivu hiyo. Yani akishakupita tu, wewe huko nyuma sasa unachukua hiyo, wewe unaona jivu lakini sio jivu hiyo. Nalifanya huko kama jivu na peperuka naye peperuka peperuka peperuka, wala asieleweke. Akaishi hata feri huko au sijui wapi huko, yani atembee ovyo. Mwanangu, siri hiyo, siri ya watu hawa wawili mwanangu, kila siku na usimwambie mtu.
Wawili.
Mwanangu, mimi nazisha mimi pamoja na wewe. Itakuwa patoshi hapa mtaani. Haya tu.
Mama.
Ndio hivyo mwanangu.
Mamangu.
Mtoto akishikilia kitu kashikilia.
Mtu na mama yake mjini.
Mtoto ana mambo huyu.
Wenyewe odi.
Karibu shoga.
Asante. Naona wajipendezesha.
Niambie.
Shoga yangu mguu wako. Mguu wa kwako.
Aha.
Jiji limezizima. Kama unavyoliona limezizima.
Nafahamu.
Kwanza una kifua.
Bibi nacho kifua. Kwani yote ulioniambia umeyasikia kwa watu?
Siku yasikia, lakini hili ndugu yangu hili zito. Hili ndugu yangu nene. Kama nikikubwagia hili jambo linaweza likatufarakanisha hili jambo.
Wewe usijali shoga yangu. Niambie, mizali yale mimi ukuyasikia kwa watu. Basi na hili pia nitalivumilia.
Ile kazi bi mkubwa mamangu mimi.
Bi mkubwa huyu huyu namjua mimi?
Bi mkubwa huyo mamangu mie ndo ile kazi kaifanya.
Bi mkubwa kweli konki.
Konki kweli kweli.
Mtaani watu hawanyi. Johari Kiingereza Kiingereza.
Kumbe na uko unaungulika kama mimi.
Kanikomeshea bi mkubwa.
Siku moja barabarani kaniazili mbele za watu.
Umeona?
Wewe haja ukuta.
Huruma huruma gani unataka kumuona eh? Mwache akatafuna nyanya barabarani huko. Anakuja kutuongelea sisi Kiingereza, anataka kututia aibu hapa kijijini shoga yangu.
Atuzalilishe.
Muache bi mkubwa alivyomfanya sawa sawa.
Haya. Hao unamjua?
Ala yule tunaenda kumnyali siku ile.
Huyo huyo. La kuachana na mtu, uachane naye akachukua kitu kisichoeleweka umcheke. Yeye kaenda kunichukulia zigo yule vipi?
Kwa hiyo kakuzidi unakubali.
Yaani habari utaisikia.
Jamani Suzana huyu amevurugwa. Sana huyu hawa naye akisema amlogi kijiji kizima sasa tatizo tupu. Hasa hicho kibana chake chenyewe na akichagua hata nyumba, mara ipo na huyu, mara ipo na huyu, mara ipo na huyu jamani. Haka mambo mengine jamani tuangalie hiki.
Ndugu yangu bora umekuja.
Niambie.
Maana mimi mama kisha nikamilishia mambo yangu. Yale niliyokuambia siku zile.
Mambo gani tena shoga yangu?
Yale nilokuambia kule.
Yale mambo ya kipindi kile? Mambo ya hawa.
Ninachohitaji kwako sapoti yako ya miguu tu. Kunipeleka mpaka kule eneo la tukio tukaifanye kazi.
Lakini wewe Suzana ukishikilia neno umeshikilia. Hivi unakumbuka siku ile mimi nilikushauri nini kuhusiana na huyo hao?
Kwa nini wewe unapenda mtu akikosea kidogo tu basi umemfanya hivi, kukosea kidogo umemfanya hivi, maana yake nini? Bwana achana nayo hayo mambo. Tangu siku mimi nakwambia achana nayo. Wewe unang'ang'ania tu. Sio vizuri hivyo.
Wewe tena mama huruma. Na huruma ndugu yangu imeanza lini? Au kwa sababu ya jambo langu mimi na utaka kulifanya?
Sio hivyo. Mambo mengine ukizidi uambiwe.
Wewe nisikilize. Kama unaenda kunisindikiza niambie. Kama hutaki niambie.